Taifa ya Uchaguzi NEC imesema kuwa uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Saranga iliyopo Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam utafanyika tarehe 26 Novemba 2017 kama ilivyopangwa licha ya kuteketea kwa moto vifaa vingi vya uchaguzi baada ya jengo la ofisi ya kata hiyo kuungua usiku wa kuamkia leo. Kutokana na tukio hilo, watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakiongozwa na Kaimu Mkurugenzi wa Uchaguzi Hamisi Mkunga wamefanya ziara katika eneo hilo ili kujionea hali halisi. Na sasa nakukaribisha mpenzi mtazamaji wa NEC TV ili uweze kufahamu yaliyojiri katika ziara hiyo.
Sisi tulipokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo kwamba ofisi ya kata ya Saranga imeungua moto. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kupata taarifa kujua ni athari ambayo imepatikana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni vifaa mbalimbali vya uchaguzi vimeungua, na ukiachana na vifaa vya uchaguzi bado vifaa vingine vya serikali, kwa mfano tumeona kuna majiko, kuna dokumenti mbalimbali na kuna vifaa vingine ambavyo vimeungua kwa ajili ya serikali ya kata. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi tumejua ni vifaa gani vimeungua na tunachokifanya tunaendelea na maandalizi na uchaguzi utafanyika siku ya tarehe 26 kama kawaida. Na hivyo vifaa vilivyoungua tunafanya replacement ya vifaa na tutaendelea na uchaguzi kama kawaida. Kwa hiyo tunachoomba tu wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi, wasikate tamaa na kile kilichotokea, na uchaguzi utakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 26 kwa ajili ya kupiga kura. Kuna masanduku kadhaa yameungua, kuna mifuniko, kuna t-shirt, kuna fomu mbalimbali, kuna bahasha zimeungua, kuna vituturi. Kwa hiyo almost vifaa vingi vimeungua. Na sisi tulichokifanya tumefanya mawasiliano na wenzetu na hivyo vifaa tutafanya replacement. Mpaka sasa hivi bado hatuja quantify kupata thamani ya vifaa vyote vilivyoharibika thamani yake, lakini kwa upande wa tume, kwa sababu vifaa vilivyoungua ni vingi, ila tutakachofanya mpaka watu wenyewe wa Ubungo, kuna baadhi ya vifaa navyo hasa vya uchaguzi wanasema walikuwa wanaendelea kuangalia ili waweze kujiridhisha kupata idadi kamili ya vifaa ambavyo wanavihitaji ili tuweze kukamilisha. Kwa hiyo bado tutapata gharama halisi ya uharibifu baadaye tutakavyofanya quantification na kupata idadi kamili ya vifaa vinavyohitajika kulingana na athari iliyotokea. Swala la demokrasia ni swala la wananchi. Wananchi waone kwamba swala la kupiga kura ni la kwetu wote. Kwa hiyo sisi sote kwanza tuone kwamba tunawajibika, tuna wajibu wa kupiga kura, lakini vile vile tumeshaongea na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wametuhakikishia ulinzi utakuwepo. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, waje kupiga kura, na vifaa vilivyopo mpaka sasa hivi vitalindwa na kuhakikisha kwamba uchaguzi utafanyika. Kwa mujibu wa baadhi ya mashuhuda ni kwamba chanzo cha moto inaonekana ni kuna hujuma imefanyika kwamba watu wameunguza ofisi, kulikuwa na dumu la petroli ambalo wamelikuta eneo la tukio. Kwa hiyo inaonekana kwamba ilifanywa purposely na baadhi ya watu. Sasa intention yao hatuwezi kujua, lakini tunachoangalia kwamba ni athari ya vitu, na hasa kwa upande wa tume, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi siku ya tarehe 26 ambayo ni kesho, ni Jumapili ambayo ni kesho kutwa. Kwa hiyo lazima tuangalie na tu rescue situation kwa haraka ili uchaguzi uweze kufanyika. Of course kwetu sisi hatuwezi kujua, hiyo liko upande wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni kazi ya polisi, watakuja watafanya ufuatiliaji na kujua nini kimesababisha zaidi na nani wanaohusika na hili tukio, na nafikiri sidhani kama vyombo vya ulinzi vitaacha wale wanaohusika na watachukuliwa hatua za kisheria.
Tumekuja eneo lililotokea tukio, tumeona hali ilivyokuwa. Ni kweli moto ulikuwa mkubwa na madhara ni makubwa. Vifaa vyetu vya uchaguzi vilikuwa vimeshaletwa, tulikuwa tunakamilisha vifaa vya mwisho leo asubuhi, na vyenyewe imebidi tuvizuie kwanza, tukiendelea kufanya mawasiliano na manispaa ili tujue wanajipanga vipi. Lakini kwa ujumla sisi kama tume tunaendelea na maandalizi na tuko vizuri. Maandalizi yetu tunaamini kwamba tutafanikisha kuweza kufanya uchaguzi tarehe 26, vituo vitafunguliwa kwa wakati na uchaguzi utaendelea kama kawaida. Na kwa upande wa idara ya uendeshaji wa uchaguzi tunaendelea na maandalizi mengine. Leo tunaendelea kufanya mafunzo kwa watendaji wa vituo vya uchaguzi katika kata hii ya Saranga. Mafunzo yatakamilishwa leo na kesho watakuwa wanakamilisha kugawa Watumishi katika vituo vyao husika pamoja na vifaa vyao. Kwa hiyo panapo majaliwa, kesho asubuhi vituo vitakuwa viko tayari vikiwa na vifaa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na tunavyoongea sasa hivi, kamati ya ulinzi na usalama ya Ubungo wanaendelea na kikao ili kuweza kuweka hali ya usalama vizuri, uchaguzi uende vizuri, na tunaamini mambo yote yataenda kama tulivyopanga. Kwa ujumla, kata ya Saranga ina vituo vya kupigia kura 139, na katika kituo cha kupigia kura vitu vinavyotegemewa kuwepo ambavyo maandalizi yake tumeshayafanya ni kuwa na vituturi ambacho ndio kile kifaa boksi ambalo mtu anasimama anapiga kura, lakini lile boksi la kura, bahasha mbalimbali katika kituo cha kupigia kura, fomu mbalimbali katika kituo cha kupigia kura, zile t-shirts na kofia ambazo tunawapa kama sare wale watendaji wa vituo. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka haraka kwa vituo 139, hivyo vifaa vyote upige mara 139. Ni listi ndefu kidogo, lakini fomu kadhaa, mihuri ya vituo vya kupigia kura, vituturi, masanduku ya kura, na pia sasa hii ni ofisi ya kata. Kata yenyewe kama kata pia imepata hasara kwa sababu ilikuwa ni ofisi ya mtendaji wa kata na wao wana vifaa vingi vilivyoungua. Lakini kwa ujumla vifaa vile ambavyo vinaihusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa muktadha huu, vitu vitakavyotumiwa katika uchaguzi wa kata ya Saranga, tayari tumepata taarifa ya vilivyoungua na tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na kujipanga ili tuweze kuleta haraka vifaa hivyo. Na tumeongea na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, yeye ametuambia kwamba kwa sasa shughuli zote za kata ya Saranga anazirudisha halmashauri. Kwa hiyo hata sisi tukileta vifaa vitaenda kufikia kule. Na pia wamejipanga eneo la kujumuishia matokeo halitakuwa hapa, kwa hiyo hakuna kitu kitasimama. Kwa hiyo so far tunaweza kufanya uchaguzi tarehe 26 Novemba 2016.
Ambayo itatokea ni kwamba utafahamu kwamba tulikuwa shapanga vifaa kwa ajili ya tarehe 26 na vifaa vyote vilikuwa vishakamilika, isipokuwa ambavyo havikuwa vijaletwa, ambavyo vinaletwa kwenye awamu ya mwisho, kwa maana ya karatasi za kura, wino maalum na mihuri. Ila vifaa vingine kuanzia fomu zote zilikuwa zishapangwa kwa kituo, daftari na orodha ya wapiga kura vilikuwa vimeshakamilika, na vifaa vyote vya stationery vilikuwa vishapangwa kwa kila idara, kwa kila kituo, vyote vimeungua ndani ya.
Tukio limetokea mida ya saa 6 na kuendelea. Kwa muda huo ambao tukio linatokea, mimi nilikuwa nimelala. Lakini madereva pikipiki wakaja kufanya kuniamsha, bwana, ofisi yenu inaungua, ofisi inaungua. Ikabidi nifanye niinuke. Nilipoamka kuja hapa nikuta chumba cha diwani ambacho kimehifadhiwa hizo nyaraka za kupigia kura kinaanza kufanya kuungua. Basi baadaye nikaomba vijana wanisaidie, nikavunja mlango kutoa hizo nyaraka. Tukatoa nyaraka baadhi ambazo ndo zikapatikana hizo nani yale meza hizo 4, afu na maboksi ya kupigia kura yale 101, alafu kuna baadhi ya viti hivi vya plastiki 6, alafu na hivi vingine 4. Basi mwisho hapo moto ukawa umetanda, tukawa tumeshindwa tena kufanya ni kudhibiti hapo, lakini nilikuwa nawasiliana na Fandezena ambaye ndo inspector hapo Kimara, lakini bahati mbaya simu haikupatikana. Sisi tumeendelea hivyo hivyo, endelea huko tunapiga huku fire, na wenyewe baadaye wakaja fire, wakatangulia polisi. Polisi wamefika kama kwenye saa 7 kasoro. 7 kasoro polisi wakawa wamefika. Tumekaa kidogo wakaja TANESCO. Tumekaa kidogo tena ndo wakaja fire. Walipokuja fire ndo wakaendelea na zoezi la kuzima. Basi wakazima, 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 wakazima. Walivyomaliza wakaondoka. Hapo mlinzi ndipo nishajaribu kumpigia pigia kwenye simu, bwana mlinzi uko wapi? Upo wapi? Ananiambia nipo shule. Njoo basi. Haya, anakuja lakini hafiki. Baadaye wakati tusema washaondoka watu wote, sasa tunajaribu kuzunguka zunguka tuangalie. Ndio nazunguka kule nyuma nakuta dumu la petroli ambalo tayari lishafunguliwa. Hapo palichomwa moto kwa kutumia mafuta ya petroli, dirisha la nyuma. Basi hatukuligusa ile dumu kwa sababu tukaogopa ukigusa sije ikawa shida.